Watu wengi wamekuwa na maswali kadha wa kadha kuhusiana na ishara ya moto. Moto una ishara gani? Na watu pia wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti na imani tofauti tofauti kuhusiana na moto. Sasa mimi nitaeleza kwa upande mmoja kuhusiana na ishara ya moto. Pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana swali hili kutokana pia na juzi juzi hapa rais wa zamani wa Marekani Biden pamoja na Trump wakati wanafanya mazungumzo kukawa kuna moto unawaka nyuma yao pale. Sasa watu wengi wamepata maswali kwamba ule moto unakuwa una ishara gani au unaashiria ishara gani? Lakini pia kuna maeneo mbalimbali unakuta mtu amekaa lakini moto unakuwa unawaka nyuma yake na watu wanashindwa kujua kwamba huu moto una maana gani. Nitakwenda kudadavua mambo kadhaa ambayo yana maana, ambayo yanaleta maana kuhusiana na moto. Usiache kusubscribe. Kabla hatujaendelea, niombe fanya kabisa jambo la kiungwana hapo chini, unaweza kusubscribe channel hii ili tuweze kuwa pamoja, uweze kuangalia matukio mengine na material nyingine kama hizi ambazo tunaendelea kupeana, lakini pia matukio mbalimbali ya sherehe utaendelea kucheki clip mbalimbali pale na MC Lico. Ishara ya moto, maana ya kwanza inaashiria nguvu, sababu moto una uwezo wa kuteketeza, una uwezo wa kubadilisha kitu kikahama kutoka asili yake na kikahamia katika asili fulani ambayo yule muhusika anakuwa anaitarajia. Lakini jambo la pili, moto unaashiria moyo, kumpa moyo mtu. Moto inaashiria uzima na kitu fulani. Lakini pia ishara ya tatu inaashiria mabadiliko. Unavyoona moto ni ishara pia ya mabadiliko. Mabadiliko sababu moto moja kwa moja kama ambavyo nimekuelekeza awali kwamba moto ni kitu ambacho pia kinabadilisha kitu kutoka kitu kihalisia kwenda katika eneo lingine, ambapo nimekueleza awali kabisa kwamba moto unaleta mabadiliko. Lakini jambo la tatu pia inaweza kuashiria uondoaji wa vizuizi na kuleta mwangaza katika giza. Moto unatumika katika ishara hiyo pia. Mfano mzuri nafikiri kwa wale ambao wanakumbuka Afrika Kusini wakati wanachukua uhuru waliwasha moto. Lakini pia hata sisi katika nchi yetu ya Tanzania kila mwaka unatembea mwenge. Ile ni ishara ambayo katika maana hii pia ipo, japokuwa watu wanakuwa na mitazamo tofauti, lakini mtazamo halisia ni ishara pia ya uondoaji wa vizuizi na kuleta mwangaza katika giza. Na jambo lingine pia, katika tamaduni nyingi moto unawakilisha pia uhusiano wa binadamu na asili. Hii pia ipo kabisa, binadamu na asili. Moto ni kitu ambacho ni natural, ambacho hakiwezi kubadilishwa ule uhalisia wake. Lakini jambo lingine, moto ni alama ya ujuzi na uvumbuzi. Unavyoona ishara ya moto pia ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kutumika katika ishara ya ujuzi pamoja na uvumbuzi. Lakini pia moto katika mitazamo ya makanisani unaweza kukuta pengine kuna mshumaa umewasha. Maana ya mshumaa, mshumaa unapowashwa kanisani unawakilisha mwanga wa Yesu Kristo katika muktadha wa ibada ya Kikristo. Mshumaa huwa ni ishara ya mwangaza wa Mungu na uwepo wake katika maisha ya waumini. Mwangaza wa mshumaa kuangaza giza na kuleta amani na utulivu, au kuwasilisha maombi ya msaada kwa Mungu katika nyakati ngumu. Mshumaa unakuwa na maana ya kiroho, ukimaanisha kuungana na Mungu na kuwa mwanga kwa wengine. Hayo ni mambo machache ambayo nimeendelea kukupa. Lakini pia kama una mtazamo mwingine au kuna ujuzi au kuna kitu kingine pia ambacho unakielewa kuhusiana na moto, basi unaweza ukagonga comment hapo chini, tukaenda pamoja kabisa kabisa. Usisahau kunisubscribe pamoja na kunifollow MC Lico, Lico.